Mtazamaji, bado taarifa tunazo nyingi kuhusiana na masuala ya zunguka kesi ya matokeo ya uchaguzi wa urais, lakini kwanza tuelekee katika taarifa zinazofungamana na uchaguzi lakini utakaofanyika Jumatatu. Ni kwamba maandalizi ya chaguzi zilizoahirishwa yameshika kasi katika kaunti za Mombasa na Kakamega pamoja na maeneo bunge manne.
Na maafisa wa IEBC wanatazamiwa kusafirisha vifaa vya kupiga kura katika vituo tofauti hapo kesho, huku vitengo vya usalama vikisema viko tayari kwa zoezi hilo.
Namna kama anavyoarifu Francis Mtalaki, maafisa wa IEBC wamehamishwa baada ya alama kutoka kwa baadhi ya wagombea.
Maandalizi ya uchaguzi wa ugavana Mombasa na Kakamega pamoja na maeneo bunge ya Kacheliba, Rongai, Pokot Kusini na Kitui Rural yameshika kasi. Maafisa wa tume ya IEBC wako mbioni kuhakikisha wapiga kura katika maeneo hayo wanashiriki kura Jumatatu, huku vifaa vya uchaguzi vikitazamiwa kusafirishwa hadi vituo vya kupigia kura hapo kesho. Katika kaunti ya Mombasa, tume ya uchaguzi imewahamisha baadhi ya maafisa waliohudumu katika uchaguzi wa Agosti 9 baada ya lalama kutoka kwa wagombea. Afisa wa IEBC Mombasa, Swalha Yusuf, amewaonya wanasiasa dhidi ya kutatiza zoezi hilo la kumchagua gavana wa pili wa Mombasa.
Macandidates wote wahakikishe kuwa hii kura itakayofanyika tarehe 29 iko peaceful, kuhakikisha kuwa hawataleta fujo katika vituo.
Wagombea saba watamenyana Jumatatu ili kumrithi gavana anayeondoka Ali Hassan Joho, wakiwemo Abdulswamad Sharif Nasir wa ODM na Hassan Omar wa chama cha UDA. Katika kaunti ya Kakamega, maandalizi yanaendelea baada ya kipindi cha kampeni kukamilika. IEBC pamoja na vitengo vya usalama vipo mbioni kuhakikisha kila kitu kishwari kwa wapiga kura. Wagombea saba pia wamejitosa huko Kakamega, wakiwemo Fernandes Barasa wa ODM, Cleophas Malala wa ANC na Cyrus Jirongo wa UDP. Maeneo bunge ya Rongai, Kacheliba, Kitui Rural na Pokot Kusini yamechangamkia zoezi la kura za ubunge. Afisa msimamizi eneo la Rongai Hila Lokuyai aliandaa kikao na maafisa 402 watakaohudumu katika vituo 192 vya kupigia kura.
Also reminding them on what is expected of them. It is just a mini GE training that was conducted the last general election during briefs, but now we are just giving them the highlights on how to conduct themselves and also small briefs on the nature of work they are going to do.
Eneo bunge la Rongai limewavutia wagombea watatu, mbunge wa sasa Raymond Moi anayetetea kiti chake na kutafuta muhula wa tatu kwa tiketi ya chama cha KANU, bendera ya UDA ikipeperushwa na Paul Chebor, huku Luka Kigen akiwa debeni kupitia chama cha CCM. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.